Tena tuendelee kufahamishana yale ambayo yameendelea kutendeka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Jana usiku tumeshuhudia FAHYMA pamoja na Paula wameweza kukutana nyumbani kwa Nandy baada ya kuweza kuonekana katika video mbalimbali ambazo ziliweza kuonyesha wawili hawa wakiwa hapo nyumbani kwa Nandy kuweza kushiriki shughuli ambayo Nandy aliweza kuiandaa jana usiku kwa ajili ya kuweza kufurahi kwa pamoja na marafiki zake. Kama unavyoona hapa, FAHYMA pamoja na Paula hatimaye wamekutana uso kwa uso katika shughuli ya Nandy jana usiku na kuweza kufurahi kwa pamoja akiwa hapo nyumbani kwa Nandy usiku wa Sugar. Nandy alikuwa na kahafla kadogo ambako aliweza kukafanya hapo nyumbani kwake, na hatimaye tukaweza kushuhudia kwamba Paula pamoja na FAHYMA wakawa wameweza kuhudhuria katika hafla hiyo ambayo Nandy ameifanya siku ya jana usiku. Kama unavyoona hapa mambo yaliweza kunoga kweli kweli, kwa sababu watu hawakutegemea kama Paula pamoja na FAHYMA wangeweza kusalimiana jana. Huwezi amini, FAHYMA pamoja na Paula walisalimiana vizuri kabisa. Kila mmoja alikuwa hana shida na mwenzake na walionekana wakiwa wana furaha wote kwa pamoja baada ya kuweza kutokea katika shughuli hiyo ya Nandy. FAHYMA alikuwa na furaha sana pamoja na Paula alikuwa na furaha. Nikumbuke kwamba wawili hawa walikuwaga katika ugomvi mzito wa kuibiana mabwana. Siku za nyuma walikuwa wakitukanana matusi mazito sana katika mitandao ya kijamii, wakichambana vikali. Nani asiyejua ugomvi wa Paula pamoja na FAHYMA? Lakini kwa sasa naona mambo ni shwari, wametulia katika familia zao. Tunajua kwamba wote kwa sasa wana familia. FAHYMA ana mtoto wake wa kiume ambaye ni Jidefani, amezaa na Rayvanny, na ukija kwa Paula pia na yeye ana mtoto wa kike ambaye ni Amara, amezaa na msanii Marioo. Kwa hiyo kwa sasa wako sawa kabisa, hakuna ugomvi wowote ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii, na jana ameweza kudhihirisha kwamba wao wako pamoja, hakuna chuki wala husda tena ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, kwa sababu jana wamekutana katika shughuli ya Nandy na kuweza kuonekana wakiwa tena pamoja wenye furaha tele, kuweza kuonekana wawili hawa wakiwa wanaongea kwa mara ya kwanza baada ya kukutana hapo katika shughuli ya Nandy ambayo jana iliweza kufanyika na kuweza kukutanisha marafiki mbalimbali wa Nandy ambao jana waliweza kukutana hapo nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kumuunga rafiki yake huyo Nandy mkono katika jambo lake ambalo jana aliweza kulifanya, na hatimaye tukashuhudia kumuona Paula pamoja na FAHYMA wakiwa hapo nyumbani kwa Nandy na kuweza kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Hizi ni habari kubwa ambazo ziliweza kutrend sana jana usiku katika mitandao ya kijamii, kuonekana kwa Paula pamoja na FAHYMA wakiwa hapo nyumbani kwa Nandy jana usiku, na FAHYMA akushindwa kujizuia akaamua kuweza kumuita Paula. Alimuita Paula polepole, huku Paula aliweza kusikia sauti ya FAHYMA na kama ameweza kumfuata lile eneo ambalo FAHYMA alikuwa amesimama, kwa sababu FAHYMA ni mkubwa na Paula ni mdogo, hivyo Paula aliweza kumheshimu dada yake huyo FAHYMA kwenda kumsikiliza kile ambacho alichomuitia na kuweza kuwashangaza watu wengi sana jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuweza kuonekana wakiwa wanazungumza kwa mara ya kwanza kabisa Paula pamoja na FAHYMA jana usiku katika shughuli ya Nandy. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.